Nyota imezima, kiza kimetanda na nchi imezizima. Tunafahamu kwamba taifa limekumbwa na msiba mzito wa kiongozi mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Hivyo watu mbalimbali maarufu, viongozi mbalimbali maarufu kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wameposti jumbe tofauti tofauti kuonyesha kuguswa na msiba wa kiongozi mkuu wetu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Rais Magufuli na kuambatanishia na caption iliyosomeka Rest in peace Mr. President. Lakini pia aliposti tena posti ya pili na kuandika Mr. President said it well, rest in eternal peace baba. Lakini pia Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Rais Magufuli akiwa anapunga mkono ishara ya kuaga na kuambatanishia na caption iliyosomeka da jamani, na kuambatanishia na emoji za kilio. Lakini pia Wolper Stylish kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Rais Magufuli akiwa amekamata glass enzi za uhai wake na kuambatanisha na caption iliyosomeka chuma, na kuweka broken heart pale. Umeona, poleni sana wa Tanzania wote. Official AliKiba ameposti picha yenye maneno indeed we belong to Allah and indeed to him we will return, kwamba tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na tutarejea kwake. Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Rais Magufuli enzi za uhai wake na kuambatanisha na caption inayosomeka pumzika baba. Irene Uwoya ameposti picha ya Rais Magufuli akiwa anapiga salute enzi za uhai wake akiwa ana magwanda ya kijeshi na kuambatanishia na caption iliyosomeka rest in peace commander in chief, pumzika kwa amani my president. Da, na comments ni nyingi sana. Sallam SK, manager wa Diamond Platnumz, ameposti picha aliyopiga na Rais Magufuli enzi za uhai wake na kuambatanishia na caption inayosomeka rest in peace a true leader, na kuweka njiwa mweupe kwa ishara ya malaika na kumtakia heri zaidi na kuhashtag Magufuli. Ummy Mwalimu, waziri huyu, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Rais Magufuli akiwa anapunga mkono ishara ya kuaga na kuambatanisha na caption inayosomeka hakika jambo hili ni zito na kubwa kulipokea. Hadi sasa sitaki kuamini kama rais wetu kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli ametuacha. Oh, jemedari wetu, rais wetu Dr. JPM, utabaki katika mioyo yetu kama rais jasiri, shupavu na aliyejitoa kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania na Watanzania hususani wa kipato cha chini. Pumzika kwa amani baba, sisi tuliobahatika kuwa wasaidizi wako tutakuenzi kwa kuendelea kuchapa kazi, kujituma na kutanguliza mbele maslahi ya Tanzania na Watanzania. Pole kwa Mama Janet Magufuli, watoto, familia na Watanzania wote. Mwanga wa milele umwangazie Bwana, apumzike kwa amani. Amen. Lakini pia Shilole ameposti picha ya Rais Magufuli akiwa ameketi kwenye kiti chake enzi za uhai wake na kuambatanisha na caption iliyosomeka no my dad no, na comments ni nyingi sana. Zamaradi Mketema, baada tu ya taarifa kutangazwa za kifo cha Rais Magufuli aliposti screenshot ya Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, alipokuwa akitoa taarifa za kifo cha rais wetu na kuambatanisha na caption inayosomeka shocked, rais wetu hatunaye tena, Mama Samia anatangaza hapa, nasikia kutetemeka. Hakuishia hapo, akaposti tena na kuandika Mama Samia anatangaza hapa, nasikia kutetemeka jamani, mheshimiwa rais hayupo tena duniani. Rayvanny aliposti video clip ikisikika sauti ya nyimbo ambayo amemuimbia Rais Magufuli na kuambatanishia na caption inayosomeka rest in peace my president. Lakini pia Mbosso Khan ameposti picha ya Rais Magufuli na kuambatanishia na caption inayosomeka hakika ya sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tutakukumbuka milele na milele kwa mchango wako mkubwa wa maendeleo ya kulijenga taifa letu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, ameposti picha ya mwanadada akiwa amevalia juba na akiwa ameinama analia na kuweka emoji za mtu akiwa analia. Hamisi Kigwangalla ameposti picha JPM enzi za uhai wake akiwa amevaa gwanda za jeshi huku amekamata kipaza na kuweka broken heart emoji za kilio, lakini pia na kwa hashtag HQ. Christina Shusho mtumishi wa Mungu ameposti picha ya Rais Magufuli na kuambatanisha na caption inayosomeka jua limewaka usiku, we Mungu. Asante rais wangu, asante kwa maisha yako, asante kwa uongozi wako, acha Mungu aitwe Mungu. Umeona eh? Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya ametangaza pia siku 7 za maombolezo nchini Kenya kufuatia kifo cha Rais Magufuli na bendera zitapepea nusu mlingoti. Kenyatta ametoa pole pia kwa Mama Janet na Watanzania wote kwa ujumla. Na nanukuu kitu ambacho amekizungumza Kenyatta: nimempoteza rafiki, nimempoteza kiongozi mwenzangu, na Kenya tunasimama imara na wenzetu wa Tanzania kwenye wakati huu mgumu. Nimeongea na Mama Samia, nimempa pole na kumhakikishia tutasimama naye pamoja kwenye wakati huu mgumu. Huyu ni Uhuru Kenyatta. Lakini pia Bashungwa wa waziri huyu ameposti pia picha ya Magufuli na kuambatanisha na caption inayosomeka hayati rais wetu mpendwa, jasiri, muonyesha njia, umepigana vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza na imani umeilinda. Natoa pole kwa Watanzania wote kwa msiba huu mzito wa taifa. Sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo imepata pigo. Tuwe na moyo wa subra, na kama ilivyo ada, tasnia zetu ziendelee kuwa faraja kwa familia ya kiongozi wetu na Watanzania wote katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo ya kiongozi wetu mpendwa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Pumzika kwa amani mzee wetu JPM. Huyo ni Waziri Innocent. Lakini pia Humphrey Polepole aliposti picha ya Magufuli akiwa ni huzuni zaidi na kuambatanisha na caption inayosomeka ndugu John Pombe Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, amina. Lakini pia Raila Odinga aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya na kiongozi wa upinzani, Raila Odinga ametuma risala la rambirambi kwa familia ya Rais John Pombe Magufuli na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Raila amemtaja marehemu kama kiongozi aliyejaribu kuimarisha hali ya raia wa Tanzania. Amesema kwamba Rais Magufuli amekuwa rafiki yake wa muda mrefu na kwamba amekuwa kando yake wakati mgumu ulipomhitaji. Amesema kwamba tangazo la kifo chake amelipokea na huzuni kubwa, akiongeza kwamba anasimama na familia ya marehemu wakati huu wa maombolezo. Kiongozi huyo amesema kwamba kwa miaka kadhaa iliyopita ameshirikiana na Rais Magufuli haswa katika kuiunganisha Afrika Mashariki kupitia miundo msingi. Amewataka Watanzania wote kukaa watulivu na kufuata utamaduni au utaratibu ulioachwa na rais wa kwanza wa taifa hili la Tanzania Julius Kambarage Nyerere na viongozi waliofuata katika kukabidhiana mamlaka kulingana na katiba ya taifa la Tanzania. So far hizo ni jumbe tofauti tofauti kutoka kwa watu mbalimbali maarufu, lakini pia viongozi mbalimbali maarufu wa mataifa tofauti tofauti, lakini pia Watanzania wakionyesha kuguswa sana na msiba wa Rais John Pombe Magufuli. Nimekusogezea hii kupitia SamMisago TV. Hivyo kama SamMisago TV tunatoa pole kwa wote ambao wameguswa na msiba huu mzito kwa taifa letu la Tanzania.